Sehemu ya kwanza tulizungumzia maisha ya Nipsey Hussle toka alipokuwa mdogo mpaka alipoanza kupata mafanikio. Leo tunazungumzia mambo mazito sana ambayo yalipelekea mpaka akapoteza maisha, lakini mwisho tukaanika majina ya watu hadharani, watu waliohusika kwenye kifo chake. Lakini huwezi kuamini, watu wenye nguvu kubwa duniani nao pia wanahusika. Simulizi hii sio simulizi ya kawaida, ni simulizi ya kutisha sana. Baada ya Nipsey Hussle kuvunja mkataba na Epic Record, alitaka kuukatia tamaa mziki na kuamua kurudi kwenye filamu, na mwaka 2010 aliweza kufanya movie iliyofahamika kama Wrath of Cain, movie ambayo alishirikiana na Ving Rhames kwa mara nyingine tena. Baada ya kufanya movie hiyo, alipata nguvu tena ya kurudi kwenye mziki na kuachia mixtape nyingine ambayo aliita The Marathon Mixtape. Hii mixtape ilifanya vizuri sana na kuingia kwenye Billboard 200 na kushika nafasi ya 176. Hatua hii ilikuwa ni hatua kubwa sana kwa Nipsey Hussle. Hatua hii ni hatua ambayo iliweza kumrudisha sokoni kwa mara nyingine tena. Kipindi hiki hakuwa anataka kuwa chini ya usimamizi wa mtu, alitaka kujisimamia mwenyewe, na njia pekee ya kufanikisha jambo hili ilikuwa ni kutengeneza vyanzo vingi vya mapato. Alifungua brand yake ya nguo ambayo aliita Slauson Teen na kufungua duka ambalo aliliita Slauson Teen Clothing Store, duka ambalo lilikuwa linasimamiwa na kaka yake. Sehemu ya kwanza tuliona kuna mtu ambaye ndio alikuwa meneja wake wa kwanza. Huyu mtu alikuwa ni kiongozi wa genge la wahuni aliyefahamika kama Big U. Baada ya Nipsey Hussle kuanza kujitegemea mwenyewe, Big U aliona kama kitendo kile ni kitendo cha usaliti. Siku moja inasemekana kwamba Big U alimfuata Nipsey Hussle kwenye duka lao la nguo na kuanzisha ugomvi mkubwa sana, ugomvi ambao ulipelekea kaka yake na Nipsey Hussle kupiga risasi juu na kufanya polisi kufika mahali hapo na kumkamata Black Sam na kushtakiwa na kuhukumiwa kifungo cha mwaka mmoja jela na kufanya duka lao la nguo kuweza kufungwa kwa sababu yeye ndiye alikuwa anasimamia duka hilo. Kipindi hiki ndipo Maybach Music, hii ni lebo ya Rick Ross, walitaka kumsaini Nipsey Hussle. Waliweza kutangaza dau kubwa sana, lakini Nipsey Hussle alikataa kwa sababu aliona kama itakuwa ni usaliti kwa watu wake wa karibu ambao walikuwa wanamzunguka, kwa sababu nyuma ya mziki wake kulikuwa kuna watu wengi ambao walikuwa wanategemea waweze kupata mafanikio makubwa kupitia mafanikio ya Nipsey Hussle. Aliendelea kufanya mziki na kuzidi kukua, na baada ya kaka yake kutoka jela walifungua duka lao tena, lakini kipindi hiki walifungua katika shopping plaza, jengo la biashara ambalo lilikuwa ni maarufu sana mtaani kwao, na duka hilo waliweza kuliita Slauson Avenue na kuendelea kutangaza brandi yake. Na baadaye pembeni ya duka hilo waliweza kufungua tena duka lingine ambalo waliliita Wireless Connection, duka ambalo lilikuwa linauza simu pamoja na vifaa vingine vya simu. Baada ya kuwa kimya kwa muda mrefu, aliamua kurudi tena na mixtape nyingine, lakini kipindi hiki alikuwa na uelewa mkubwa zaidi wa soko la muziki. Alikuja na idea ambayo iliweza kuwashangaza watu wengi sana. Kuna baadhi ya watu waliamini kwamba idea hii ni moja ya vitu ambavyo vilisababisha aweze kuuliwa, kwa sababu alikuwa anatishia soko la watu ambao wametengeneza mziki huu ambao tunaufahamu hivi sasa. Alitangaza kuachia mixtape yake mwaka 2013 miezi ya mwanzoni, na kuweza kusema kwamba atatoa kopi 1000 na kila kopi ataiuza kwa kiasi cha $100. Baada ya kopi hizo kuisha, alipanga kuachia mixtape yake bure kwa ajili ya mashabiki zake. Tarehe ilipofika, aliweza kuachia mixtape yake ambayo aliita Crane Show na kuuza kopi zote 1000 ndani ya siku moja, huku Jay-Z akinunua zaidi ya kopi 100, kitu ambacho kiliweza kuwashtua watu wengi sana. Nipsey Hussle alikuwa ndio msanii wa kwanza kuuza mixtape zake kwa gharama kubwa sana, kiasi ambacho kiliweza kuwashangaza watu wengi sana. Baada ya hapo, alianza kugawa bure kazi zake, na baadaye aliweza kuandaa show kwa ajili ya wale ambao wamenunua kopi zake na kufanya watu waendelee kumkubali zaidi. Mixtape yake iliweza kuingia kwenye chati za Billboard 200 na kushika namba 63 na kufanya aendelee kupata mafanikio makubwa zaidi. Mwezi wa kwanza mwaka 2014 aliachia mixtape yake nyingine ambayo aliita Mailbox Money. Lakini kipindi hiki alitangaza kwamba atauza kopi 100 tu kwa kiasi cha dola 1000. Mauzo yaliweza kufanya vizuri, lakini hayakufanya vizuri sana. Ndani ya miaka miwili kopi zote ziliweza kuisha. Mixtape yake hii iliweza kushika namba 12 mpaka 13 kwenye chati nyingine, lakini pia aliweza kupata tuzo kadhaa na kuendelea kufanya show kubwa ndani na nje ya Marekani. Nipsey Hussle alirudi kwenye biashara na kufungua duka lingine la nywele aliloliita Elite Human Hair. Sehemu ambapo kulikuwa na maduka mengine ndipo alipofungua duka lake hilo kwenye shopping plaza hiyo hiyo. Na mwaka 2017 Nipsey Hussle aliendelea kuwekeza kwenye platform ya coin. Hii ilikuwa ni biashara ya cryptocurrency ambayo ilikuwa inapatikana huko Amsterdam, lakini pia alifungua duka lingine la seafood na kuliita Fish Shack. Lakini pia alinunua eneo ya kuchezea watoto ambalo lilifahamika kama Roller Wheels kwa ajili ya watoto wa mtaani kwenda kucheza pamoja na mambo mengine. Nipsey Hussle alifungua rasmi duka lake kubwa ambalo lilifahamika kama Marathon Clothing, duka ambalo lilikuwa linauza brandi zake za nguo pamoja na vitu vingine. Lakini kubwa zaidi, duka hili ilikuwa ni Smart Store, duka ambalo lilikuwa unaweza kununua vitu kidijitali, mfumo ambao baadaye Apple Store nao pia waliweza kuiga idea hiyo ya Nipsey Hussle. Smart Store ya Nipsey Hussle ilikuwa kama ukiingia kwenye duka lake, kila nguo ilikuwa ina tagi fulani. Kwa hiyo hata kama ulikuwa na nguo ya Nipsey Hussle ambayo uliivaa mwaka mmoja uliopita, unaweza kuskani na kupata exclusive ya kazi zake. Ilikuwa ni idea mpya kabisa kwenye soko la mziki. Mwaka huu wa 2017 akiwa kwenye kilele cha mafanikio, rafiki yake aliyekuwa anafahamika kama Steven Fat Danson aliweza kufariki dunia kwa kupigwa risasi akiwa nje ya ofisi yao. Ilikuwa ni pigo kubwa sana, maana kijana huyu alikuwa ni mchango mkubwa sana kwenye mafanikio ya Nipsey Hussle pamoja na kaka yake. Mwezi wa 11 mwaka 2017 Nipsey Hussle alitangaza kusaini dili kubwa sana, dili ambalo yeye na Atlantic Record waliingia mkataba wa kusimamia albamu yake ya Victory Lap. Kabla ya kuachia albamu yake hiyo, aliweza kuachia nyimbo kadhaa ikiwa ni pamoja na nyimbo tatu ambazo zilikuwa kwenye albamu hiyo. Na mwaka 2018 mwezi wa pili aliweza kuachia albamu yake hiyo, albamu ambayo iliweza kushika namba 4 kwenye Billboard chart ya 200. Baada ya kuachia albamu yake hiyo, aliweza kuachia nyimbo ya Hustle ambayo ilikuwa katika mfumo wa movie, nyimbo ambayo iliweza kupendwa sana. Wakati akiwa bize na mziki, aliendelea kupushi biashara zake na kufungua sehemu ya kufanyia kazi iliyokuwa inafahamika kama Vector 9 kwa ajili ya vijana ambao walikuwa wanahangaika kupata sehemu za kufanyia kazi zao za kiteknolojia pamoja na vitu vingine. Ilikuwa ni ofisi kwa ajili ya vijana ambao wana ndoto na hawana uwezo wa kutimiza ndoto hizo. Kwa hiyo wanaenda kutumia vifaa vya Vector 90 na kupata ujuzi pamoja na kutengeneza projekti zao na kuweza kupata sehemu ya kutafuta masoko pamoja na vitu vingine. Ilikuwa ni kama sehemu ya kutengeneza vijana ambao wanadili na mambo ya teknolojia kwa ajili ya kuwainua vijana wa mtaani kwao. Alifungua duka lingine la samaki na kuliita Baba Leo na kufungua Baba Shop ambayo aliita Steve Baba kama sehemu ya kuenzi jina la rafiki yake. Aliingia ubia na kampuni ya Vest ambayo ilikuwa inasaidia wasanii weusi kwa ajili ya kukuza mziki wao ili waweze kuingiza mziki wao sokoni kwa urahisi na kuweza kulipwa bila kuwa na mizunguko mikubwa. Aliingia mkataba na Puma kwa ajili ya kuuza ile brand ya Puma na kubadili jina la duka lake na kuliita Puma and Marathon Clothing Line. Aliweza kupewa ubalozi wa Puma kwa sababu alikuwa anatangaza vizuri sana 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 hii brand ya Puma, lakini baadaye aliweza kutangaza pia kutoa maji yake ambayo aliyaita Marathon Water. Mpaka kipindi hiki alikuwa anafanya vitu ambavyo vilikuwa ni vikubwa sana, lakini pia alikuwa anajitoa sana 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 kwa jamii yake. Mwaka 2019 alitangaza kuachia albamu nyingine ambayo aliita Rock in the Middle. Katikati ya mapambano haya, Nipsey Hussle alifanya kitu kikubwa sana ambacho kilikuwa ndio ndoto ya maisha yake. Maeneo ya mtaani kwao kulikuwa na shopping plaza, sehemu ambayo vijana wa mtaani ndio walikuwa wanafanya biashara. Kabla ya kuwa na hela, alikuwa anashinda nje ya jengo hilo kama winga wa kuuza vitu mkononi, yeye pamoja na marafiki zake. Lakini baadaye ndio akafungua maduka kwenye plaza hiyo. Kutokana na historia ya jengo hilo, aliamua kuongea na mwenye jengo na kuamua kulinunua jengo hilo ambalo lilikuwa linafahamika kama shopping plaza. Jengo hilo lilianza kutumika kama sehemu ya kuwainua vijana kwa kuwapa ajira kwenye biashara zake na kuwapa mitaji kwa ajili ya kujiendeleza. Kuna ambao aliwapa maeneo ya kufanyia biashara bila hata kuwalipisha kodi. Ilikuwa ni habari njema sana kwa vijana wa mtaani hapo, lakini wahenga wanasema kitu kizuri hakidumu.
Siku ya tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2019, siku ya Jumapili mida ya mchana, Nipsey Hussle alienda kwenye duka lake la Marathon Clothing Store. Akiwa hapo aliweza kukaa na mashabiki zake na kupiga nao picha, na mida ya saa 8 na dakika 52 aliweza kutweet kwenye mtandao wake na kusema kwamba maadui wenye nguvu ni baraka, na hiyo ndiyo tweet ya mwisho aliyoweza kuiandika. Mpaka leo hakuna ambaye anajua ilikuwa inamaanisha nini na hao maadui walikuwa ni wakina nani. Siku hii alikuwa amemkaribisha kijana wa mtaani kwao ambaye alikuwa ametokea gerezani na kutaka kumpa kiasi cha hela pamoja na zawadi za nguo ili aweze kuanza maisha mapya. Lakini baada ya kumaliza kikao na kijana huyo, akiwa nje anapiga picha pamoja na mashabiki zake, alitokea kijana mmoja ambaye walikuwa wanafahamiana na kuzungumza mambo kadhaa. Kijana huyu baadaye alikuja kufahamika kama ni Eric Holder. Inasemekana kwamba Nipsey Hussle alikuwa anaongea naye kuhusu masuala kadhaa, kwa hiyo kuna vitu ambavyo kama alikuwa anamuonya pamoja na vitu vingine. Baadaye kijana huyo aliingia dukani na kununua baga, na baada ya kutoka Nipsey Hussle aliendelea kudili na mashabiki zake, na baada ya Eric Holder kutoka na kurudi kwa ajili ya kumwaga Nipsey Hussle, hakuweza kufanikiwa kuongea naye tena na kuamua kuondoka. Baada ya muda gari la kijana huyo lilionekana kurudi tena. Kijana huyo aliweza kushuka kwenye gari hilo na kumpiga risasi zaidi ya 10, huku risasi moja ikimpiga nyuma ya kisogo, na baada ya kuanguka chini kijana huyo alienda na kumpiga mateke kichwani na kuondoka huku akiwa anamtupia matusi. Kitu ambacho kiliwashangaza sana watu ni kwamba mara nyingi Nipsey Hussle anakuwaga na watu pembeni ambao wanakuwa wanamlinda, lakini siku hii hakukuwa na mtu ambaye alikuwepo kwa ajili ya kumwangalia au kwa ajili ya kuangalia usalama wake. Kaka yake na Nipsey Hussle alielezea kwa undani tukio hilo na kusema kwamba alipigiwa simu muda huo alikuwa kwa bibi yao, na baada ya kupata taarifa hiyo alikimbia kwa haraka na kuweza kufika dukani hapo na kumkuta Nipsey Hussle akiwa anapumua kwa shida sana, huku mwili wake ukiwa umejaa damu. Baada ya kufika aliweza kuwaondoa watu mahali pale na kuweka kichwa chake kwenye mapaja yake, huku kichwa chake akikilaza kwa pembeni kwa sababu nyuma ya kisogo chake kulikuwa na tundu la risasi pamoja na kifuani. Alijaribu kumkandamiza kifuani kwa ajili ya kuzuia damu ambazo zilikuwa zinatoka kwenye tundu la risasi, lakini pia kuweza kuzuia ili aweze kupumua vizuri, lakini ilishindikana. Ambulance iliweza kufika na kumchukua na kuweka mirija ya kupumulia, na baadaye akiwa hospitalini aliweza kukata roho. Mtandao ilianza kusambaza story kwamba watu watatu wamepigwa risasi akiwemo Nipsey Hussle, huku watu wakiwa hawana uhakika ni nini ambacho kinatokea. Lakini baadaye taarifa zilianza kuenea kwamba Nipsey Hussle amefariki dunia. Mashabiki zake walianza kumiminika kwenye duka la Nipsey Hussle kwa wingi ambao ulikuwa sio wa kawaida. Watu ambao walijitokeza katika duka hilo haijawahi kutokea kwa kipindi chote toka kipindi cha kifo cha Michael Jackson. Mashabiki zake walianza kununua brandi zake kama sehemu ya kuonyesha upendo kwa msanii huyo. Duka liliuza zaidi ya dola milioni 10 kipindi cha kifo cha Nipsey Hussle na kupelekea duka lake kuweza kuzidiwa na kuweza kuomba radhi kutokana na kushindwa kutimiza oda za mashabiki wote. Kutokana na jinsi alivyokuwa anapendwa huko Los Angeles, ilibidi aende kuagwa kwenye uwanja wa Staples Center, sehemu ambayo ni kubwa sana, na msanii pekee ambaye aliweza kujaza uwanja huo kwenye msiba wake ilikuwa ni Michael Jackson. Unaweza kuona ni jinsi gani watu wa Los Angeles walivyokuwa wanampenda sana Nipsey Hussle. Kwenye maombolezo yake, matukio yote yalirushwa live kwenye vituo vyote vya TV na wasanii karibia wote waliweza kuhudhuria. Barack Obama aliweza kutuma ujumbe wake na kuweza kusomwa kwenye maombolezo hayo na kuonyesha kuumizwa sana na kile ambacho kimetokea. Kabla ya kwenda kuzikwa, alizungushwa mji wa Los Angeles na kupita sehemu zote ambazo aliweka mchango wake au kulikuwa na historia kwenye maisha yake, huku watu wakijaa barabarani kwa ajili ya kumwaga. Walimzungusha zaidi ya kilomita 25, na baada ya safari hiyo hatimaye walimpeleka kwenye sehemu ya makaburi, sehemu ambapo alikuwa ameandaliwa kwa ajili ya kwenda kupumzika. Kutokana na upendo ambao watu wa Los Angeles waliuonyesha, watu walitamani kujua sababu za Nipsey Hussle kupendwa kiasi hicho, na ndipo watu walipoanza kutoa ushuhuda wa kile ambacho Nipsey Hussle alikifanya.
Kutokana na projekti nyingi ambazo alikuwa amezifanya na projekti nyingine hakuweza kuzionyesha wazi, alikuwa anafanya kimya kimya kwa sababu hakutaka kupata sifa kwa watu. Mtandao wa GoGetData.news waliweza kukusanya data za projekti hizo na kuonyesha gharama ambazo alizitumia. Unaweza kuona jedwali la projekti ambazo amezifanya na kiasi ambacho aliweza kukitumia kwenye projekti hizi ni zaidi ya milioni 210,000. Licha ya kusaidia familia moja moja, lakini alisaidia vijana kujiendeleza kimasomo na kuwasaidia watoto waliokuwa na vipaji na kuwapa mitaji vijana ambao walikuwa wanataka kujiajiri. Alitengeneza sehemu ya michezo kwa ajili ya watoto pamoja na kukarabati viwanja kwa ajili ya michezo ya vijana wenye vipaji. Alianzisha programu ambazo ziliwaunganisha vijana pamoja na opportunity ambazo zipo kwenye miji ambayo ilikuwa imeendelea. Ilikuwa ni kitu ambacho sio cha kawaida kwa kijana kufanikiwa na kuwakumbuka vijana wenzake aliyowaacha nyuma. Kitendo cha kuuliwa na kijana mwenzake ambaye walitoka mtaa mmoja ilikuwa ni kitu ambacho sio cha kawaida kabisa. Kuna conspiracy nyingi ambazo ziliibuka ambazo zilizua minongono mingi sana. Kuna moja ya conspiracy ambayo ilisema kwamba historia inasema kwamba ili kuwadhibiti kina Martin Luther King pamoja na watu wengine ambao walikuwa wanagombania haki za watu weusi, walitengeneza magenge ya wahuni na kuwapa madawa pamoja na silaha na kuanza kuuana wenyewe kwa wenyewe na kufanya wasahau kutafuta uhuru wao. Kwa hiyo inapotokea kijana kama Nipsey Hussle anapotaka kuwainua vijana, anakuwa wanaenda kinyume na mifumo ambayo imetengenezwa ili kutengeneza amani. Kwa hiyo msanii ambaye alijaribu kuwainua vijana, mara nyingi wasanii hao hupotea kimaajabu na kufanya watu waamini kwamba Nipsey Hussle naye ni mmoja ya wahanga wa watu hao. Huenda alipotea kimaajabu kutokana na ile movement aliyokuwa nayo kwa ajili ya kuwakomboa vijana. Kuna watu wengine ambao wanaamini kwamba kiongozi wa kundi la genge la Crips Gang anayefahamika kama Big U, ambaye ndiye alimtambulisha kwenye game, na baada ya Nipsey Hussle kuamua kuanza kufanya biashara peke yake, waliingia kwenye mgogoro kipindi hiki na kutaka kugombana na kaka yake. Kama mwanzoni tulivyosema, aliweza kupiga risasi juu na inaaminika kwamba Big U alikuwa na kinyongo. Kwa hiyo watu walikuwa wanamlinda Nipsey Hussle ilikuwa ni vijana wenzake wa Crips Gang ambao bosi wao alikuwa ni Big U. Kwa hiyo tukio la kijana huyo wa Crip Gang kumuua Nipsey Hussle na wale wenzake wa Crip Gang kutokuwepo katika maeneo hayo, inaaminika kwamba vijana hao walikuwa wanafuata amri za bosi wao. Lakini kuna watu wengine katika makundi ya wahuni walimchukulia Nipsey Hussle kama msaliti kwa sababu alianza kushirikiana na polisi kwa ajili ya kudhibiti uhalifu wa mtaani kwa kuwaelimisha vijana kwa ajili ya kuwatoa kwenye ulimwengu wa magenge ya wahuni. Kwa hiyo walimuona kama ni msaliti, anawaharibia mifumo yao ya biashara ambayo yeye mwenyewe alikuwa anaifanya hapo mwanzoni. Kwa hiyo katika kipindi hiki inaaminika kwamba kitendo cha kundi lake mwenyewe kuweza kumuua, inaaminika kwamba walimchukulia kama msaliti. Hiyo ni moja ya stori ambazo zilikuwa zinazungumziwa pia. Lakini kuna kitu kingine ambacho kilikuwa ni kikubwa zaidi ambacho kilizungumziwa katika kipindi hiki. Ndiko familia ya Dr. Sebi ilipoibuka na kusema kwamba walikuwa wanaandaa documentary ya baba yao ambayo alikuwa ni mtaalamu wa madawa ambaye aliweza kutibu magonjwa yote ikiwemo ukimwi pamoja na magonjwa mengine. Baada ya kushtakiwa na kushinda kesi na kuthibitisha kwamba tiba zake ni za kweli zinatibu ukimwi pamoja na magonjwa mengine, lakini dunia iliendelea kukaa kimya na baadaye Dr. Sebi aliweza kuuliwa. Kwa hiyo kitendo cha Nipsey Hussle kutaka kuanika hadharani siri za Dr. Sebi kwa kutaka kutengeneza dokumentari yake ilikuwa ni hatari sana, maana alikuwa anaingia kwenye vita ya watu ambao wanataka faida kupitia magonjwa haya. Kuna watu ambao wana haki miliki za magonjwa haya na wao ndio wana haki ya kutafuta madawa. Kwa hiyo kama ilivyokuwa kwa corona, kulikuwa na watu ambao wanamiliki ugonjwa huo. Kwa hiyo wale watu ambao walifanikiwa kupata njia ya kutibu ugonjwa huo walipotezwa, ikiwa ni pamoja na marais wa nchi tofauti tofauti, hasa katika nchi hizi za Afrika. Kwa hiyo unaweza ukaona swala hili lilikuwa ni kubwa kiasi gani kwa upande wa Nipsey Hussle. Baada ya kufariki, dokumentari hile iliweza kufa na hakuna ambaye aliweza hata kuongelea swala hilo. Kuna watu ambao wanaamini kwamba huyu kijana aliyemuua alikuwa na matatizo ya akili kwa sababu alipigwa kichwani kwenye ugomvi fulani na kupelekea kuaminika kwamba alikuwa kama amechanganyikiwa. Lakini kuna watu ambao wanaamini kwamba siku aliyoenda kumuua Nipsey Hussle alikuwa controlled, kwamba kuna issue za MK Ultra zilihusika na kusababisha aweze kutekeleza tukio hilo, lakini baadaye hakuweza kujua ni nini ambacho kimetokea pamoja na vitu vingine. Lakini katika maombolezo ya kifo cha Nipsey Hussle, moja ya watu ambao walijitokeza kwenye mazishi ya Nipsey Hussle ilikuwa ni pamoja na jamii ya Freemason ambayo iliweza kujionyesha hadharani huku wakiwa wamevaa nguo ambazo zinawakilisha jamii hiyo, lakini pia walikuwa wamebeba picha ya Nipsey Hussle iliyokuwa imeandikwa Final Call, ikiwa na maana kwamba watu hawa hawawezi kwenda kusherekea mazishi kwa mtu ambaye sio mwenzao. Ikaaminika kwamba huenda kuna kitu ambacho kinahusika kati ya watu hawa wawili. Unaweza ukaona picha hiyo ambayo ilipigwa, lakini haikuweza kuzungumziwa sana kwa sababu ni vitu ambavyo havikutakiwa kuwekwa wazi. Kwa hiyo kutokana na tukio hili la jamii hii kuhusishwa na Nipsey Hussle, kuna ambao waliamini kwamba kwenye mafanikio ya Nipsey Hussle huenda kuna mkono wa jamii hii, lakini pia kwenye kifo chake huenda pia kuna mkono wa jamii hii. Lakini hizi zilikuwa ni tetesi ambazo hazikuwa na ushahidi. Haikujulikana rasmi ni nini hasa sababu ya kijana huyu kufanya tukio hili baya kabisa kutokea katika maisha ya vijana wa Los Angeles. Lakini mahakama iliweza kufunga mjadala kwa kusema kwamba ilikuwa ni chuki na wivu ndio ulisababisha kijana huyo akatekeleza tukio hilo. Stori ambazo ziko mtaani ni kwamba siku ambayo kijana huyu alitekeleza mauaji hayo, watu walienda kuvamia nyumbani kwa kijana huyu na kuwaua ndugu zake wote, yani baba yake, mama yake, bibi yake pamoja na mpenzi wake kwa siku moja. Haijathibitika ni nani alishiriki na ni nini ambacho kilitokea, lakini inasemekana kwamba siku alipokuwa mahakamani alikuwa kama amechanganyikiwa. Sio kwamba alikuwa ni chizi, ila ni kutokana na taarifa ambayo aliipata ya kwamba ndugu zake wameuliwa, kwa hiyo duniani amebaki peke yake. Mahakama ilimhukumu kifungo cha miaka 60 jela, na huo ndio ukawa mwisho wa stori hii ambayo inaendelea. Siku moja Nipsey Hussle alipoulizwa, endapo ukiondoka duniani ungependa kuwaachia watu ujumbe gani? Akaweza kusema marathon continues. Tunaweza kutafsiri kwa kusema mapambano yanaendelea. Kwa hiyo licha ya kupoteza maisha, lakini maisha mengine yanaendelea. Biashara zake zote hivi sasa ziko chini ya uangalizi wa kaka yake, na baadhi ya projekti zake ziliweza kufa na baadhi zimekuwa zikiendelea, lakini sio kwa ukubwa ambao ulitarajiwa. Ndoto za vijana wengi zilififishwa kwa maslahi ya watu wachache. Mimi ni Joseph Skills na hii ni Tricod Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwenye mitandao mingine ya kijamii. Kuna majina ya wasanii ambao mmenitumia kwenye comment hapo na nimeweza kuyaweka kwenye listi nzuri. Kwa hiyo nitaendelea kufanya story ya msanii mmoja hadi mwingine mpaka maombi yenu yote niweze kuyamaliza. Mimi ni Joseph Skills na hii ni Tricod Media. Kwa mara nyingine usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwenye mitandao mingine ya kijamii. Tukutane kwenye comment hapo chini, nitakuwa na wasubiri. Karibuni sana.